Wakati wa kupiga kura tunafanya mzaa na kura, kisha tunabaki na viongozi ambao.
Na wacha tuelekee moja kwa moja sasa katika uwanja wa JKIA ambapo kombe hilo sasa hivi ndo hilo linashukishwa moja kwa moja. Ni kupeleke kwake Robinson Okenye aweze kutufahamisha ni nani yule ambaye amebeba kikombe kile na anakileta pale kuja kuonekana. Robinson, kwako.
Haya, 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 sawa sawa. Haya. Naam, Suleiman Yeri, najua we ni mpenzi wa kandanda na jamaa ambaye amebeba kombe hilo ni Juliano Belletti. Kumbuka ni mchezaji wa zamani wa Chelsea na pia alipata kuichezea timu ya Brazil na kupata kushinda kombe hilo na timu hiyo ya Brazil. Ndio amekuja na kombe hilo humu nchini na anaenda kupokelewa pale na waziri wa michezo wa humu nchini Amina Mohamed yumo hapa. Tuko naye Najib Balala, na kombe hilo limeletwa na shirikisho la kandanda duniani FIFA likishirikiana na kampuni ya vinywaji ya Coca-Cola. Kwa hivyo tunasubiri baadaye tutapata kuzungumza naye Juliano Belletti tupate kujua kutoka kwake kwa unajua umuhimu wa kombe hili duniani. Yeye kama mshindi wa kombe hilo wa zamani anajisikia vipi na ziara yake Afrika imekuwa vipi? Kwa sasa anapigwa picha na maafisa kutoka kampuni ya Coca-Cola kabla ya kupigwa picha na mawaziri Najib Balala na Amina Mohamed. Kwa hivyo tunasubiri hapa kuona mambo yatakuwa vipi. Densi inazidi kupigwa na usisahau kesho Wakenya watapata fursa hiyo ya kuliona kombe hili moja kwa moja pale katika ukumbi wa KICC kutoka mida ya saa 3 asubuhi hivi. Lakini hii leo kutoka hapa kombe hili litaenda hadi State House ambapo litapokelewa na rais wa humu nchini ambaye ni Uhuru Kenyatta, na baada ya hayo tutasubiri hadi kesho ndio tupate fursa hiyo pia kupigwa picha na kombe hili. Hii ni mara ya tatu kombe hili kufika humu nchini. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka wa 2010 ambapo lilipokelewa na aliyekuwa rais Mwai Kibaki, na baada ya hapo likapokelewa mwaka wa 2014 na Rais Uhuru Kenyatta, na atakuwa pia analipokea kwa mara ya pili hii leo. Ni awamu ya kupiga picha na kombe hilo. Maafisa kutoka kampuni ya Coca-Cola wanapigwa picha naye Juliano Belletti ambaye amekuja na kombe hilo humu nchini. Kumbuka ziara hii ilianza wiki jana pale Dubai ambapo mshindi wa zamani wa kombe hili Iker Casillas na pia mshindi wa zamani wa kombe hilo Kaka kutoka Brazil ambao ni walikuwa wa kwanza kuanzisha ziara hii ya kombe la dunia barani kumradhi duniani na barani Afrika. Litazunguka nchi tano pekee, Kenya ikiwemo. Baada ya hapo, baada ya kutoka Kenya litakuwa linaenda Afrika Kusini, baada ya Afrika Kusini itakuwa ni Tanzania, na kumbuka limetoka Ethiopia. Kenya ni mojawapo ya nchi tano za Afrika ambazo zinapokea kombe hili, na kumbuka awamu ya kwanza inajumuisha nchi 22. Awamu ya pili itajumuisha zile nchi ambazo zinashiriki makala ya mwaka huu ya kombe la dunia. Kumbuka makala ya kwanza ya kombe la dunia, kumbuka makala ya kwanza ya kombe la dunia yaliandaliwa mwaka wa 1930 na wakati huo kombe hili lilikuwa linaitwa Jules Rimet Trophy, na baada ya kushindwa kwa miaka kadhaa likabadilishwa na kuitwa kombe la World Cup Trophy. Na iwapo pengine Suleiman, unafikiri kwamba Hii sio the real trophy, hii ndio the real trophy ambayo imetoka Zurich. Kumbuka wale ambao wanashinda kombe la dunia wanapewa gold plated trophy, na sasa hii ndio the real trophy ambayo imekuja humu nchini, wa Kenya wapate fursa hiyo ya kipekee ya kuona kombe hilo la dunia. Kwa sasa naona waziri wa utalii Najib Balala anapiga pale selfie na kombe hilo saizi, na baada ya hapo watakuwa wakielekea katika ikulu ya rais mida ya saa 7. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia ziara ya kombe hili humu nchini, tupate pia mawaidha, tupate maoni ya Wakenya wanaona vipi kombe hili. Je, litatupa ule msukumo tupate kushiriki kombe la dunia la mwaka 2024 ama mambo yatakuwa sege mnege? Kwa hivyo kwa sasa Suleiman, pia sisi tunangoja tuone iwapo tutapata hiyo fursa ya kupigwa picha na kombe hili. Kwako Suleiman.
Shukran sana Robinson Okenye. Yule ambaye yuko pale ni Julian Belletti ambaye ameshuka na kombe lile kutoka kwenye ndege akiwa mshindi wa kombe la dunia mwaka 2002 kule Korea na Japan. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kumaliza mjadala huu na pia vile vile kumaliza yale yanayoendelea pale JKIA.